Vitu ni Naivas. Hello guys, na shop niko Ukunda Naivas. Cheni tuone vitu zenye nitanunua, niko na 4K. Sasa tuone vitu zenye tutapata huku na hiyo pesa. Yeah. So hapa kuna Indomie, kuna mrembo kwa hapa anapenda Indomie, lazima nichukue. Chukua. Chukua, siwe nachukua, najichukua mimi mwenyewe. So acheni tuone what else. Tuangalie nyama. Loira. Fresh chicken broiler breast. Zipo 130. Guys, niko hapa nanunua nyama ndio nakatakatiwa hapo. Nyama. Mayai, mayai, mayai. Mayai iko na bei 355. Chukua mayai. Oh. Oh, natafuta groves, groves, groves. Tuone. Maziwa. Acha niangalie hapo majani. Majani, majani. Oh, guys. Tafuta yenye iko na tangawizi na sipati. Chukua tu. Chukua hii.
Mafuta, mafuta. Guys, unaona bei za vitu venye huku mambo imepanda. Kitu yenye natafuta hapo hata haiko. Tafuta sunscreen.
Kwa vizuri sana niende kwa watu wote safi na wote. Ndio wana benefit.
Smooth facial tone. So scrub. So guys, that is it. I think nimenunua zile vitu nilikuwa nahitaji sana. So yeah, from there naenda kununua viazi, nyanya, hoho, vitu kama hizo. Yeah. Ndio mimi sasa natoka Naivas. Yeah, that's what 4K can do for you. Naivas Punda. Yaani watu wangu, vitu ziko na bei. Siongei sana. Guys, karibuni sana. Kwa hiyo video hapo kwanza umeona nilikuwa shopping pale Naivas, na nataka niwaonyeshe what 4K can get you in Naivas and what 5K can give you in a day in Kenya. 5K ukienda shopping utapata nini? So here we go. Aha, hii ndio shopping yangu ya Naivas. So acheni tuone kwanza vitu zenye nimenunua and the prices, guys. And the prices. Hii ni maziwa ya Tunzo. Let me show you. Okay. So hii ndio receipt yenye nimenunua nayo. Na so kuna haya, nataka nione hii Tunzo. Iko wapi? Tunzo fresh milk. Hii Tunzo ni ya 672, 672 hii ikiwa packet hivyo. Ni 200 ml, 21 packets. 21 packets ni kare kadogo Tuzo. Haya, alafu kuna eggs, mayai nimenunua hizi ni nusu, that is ni 15 ama ni 32, that's 6, 12, 13, 14, 15, yeah, 15 eggs ndio hizo. Goes for 355. Hizo mayai venye ziko hivyo zinaenda for 355. Guys, huku kwetu mayai moja ni 20 bob. Ukienda ununue mayai moja unanunua na 20 bob. Yeah, so that is it. White bread ndio hii nimenunua, ndio hiyo inaenda for 119. Hiyo mkate hapo 319. And next ni Zuri soap.
Okay, mbili. Moja inatoka Zuri. Aha, Zuri Shop. 198 mbili, 2 pieces. Kwa hiyo sabuni inajiita Zuri. Zuri, Zuri sabuni, where are you, where are you? Oh my God. Hii ni kiberiti nimenunua guys. Huku kwetu lazima ukae na kiberiti. Ndio maybe unataka kuchoma kitu, unataka kuchoma takataka, nikanunua hii. Haya, hii inaenda for Matchbox Rhino. 43 bob hii. Hii ni ya 43 bob. Kiberiti tu ndio inatoka bei rahisi. Alafu kuna Blue Band 150 hii ya 150, 150. Kuna Blue Band, kuna Clorox guys. Juu ya kuosha choo ndio hiyo Clorox. Aha, Clorox inaenda for 415. Hii 415 Clorox. Watu wenye mnasemanga kwa Mwarabu kuosha choo na Clorox ndio hii sasa. Mimi lazima sasa tena nitumie kwa choo zangu kusugua, kusugua sio kwa Mwarabu tu. Aya, tunaenda Jik. Jik iko hapa juu ya kuosha nguo za white, za mtoto za shule, shirt zake ni za white. Ndio hiyo Jik inaenda for 170. We, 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 we. Aya, kutoka hapo kuna salt 42 bob. Hii ni ya 42 bob. Haya, kutoka hapo kuna nini nyingine? Kuna kiwi ya mtoto ya shore 135. 135. Haya. Kuna Menengai, iko wapi sabuni ya Menengai? White bread, Menengai. Nilikuwa nimeiona. Sunlight. Kuna Sunlight ya kuosha ndio hiyo hapa. Ah, ndio hii nini ya sabuni ya nilikuwa nawaambia Zuri. Ndio hiyo. Zuri ina cost how much? How is it? Zuri. Mbili ni 198 mbili. 198 tu. Haya. Kuna sabuni ya kuosha nguo. Wapi? Acha tuachane na hiyo kwanza. Nikanunua nyama 1 kg. Naivas beef 800, 818, 818 ndio hiyo nyama kilo moja 811. Haya, nikanunua gloves za kuosha. Gloves za kuosha ni 398 gloves, ndio hizo. Haya, ingine ni Sunlight ya kuosha 199 ndio hiyo.
199. Okay. Sabuni ya Baraka chai tea. Chai ndio hii. Hii ni 40 bob. Majani chai hiyo ni ya 40. Tena kuna Indomie, ziko wapi? Indomie 5 150 tano 150 tano ndio hiyo. Moja ni 30. Wapi hizo Indomie? Ya moja ni 30 times 5 150 ndio hizo. So guys, there we go. Na sabuni nayo, sabuni kwani imejifika ficha wapi? Imejificha wapi? Hii bag ni 55. 55 bob. Hiyo venye mnaiona hapo. Alafu kuna Jik gloves, Zenta soap 1 kg. Ndio hii sabuni 220 Zenta, ndio hiyo kuoshea manguo 220. So guys, that is it. Hiyo ni shopping kutoka Naivas. Naivas na pesa zote sasa za hizo vitu nimewaambia hapo, inachukua 4050, 4050 guys. Ndio watu wenye wako Gulf, ukipatia mama yako pesa nao ongezea ongezea, kama hiyo ni 4000. Niambia hujalipia mtoto shule, hujafanya vitu zingine hapa na pale. Saa hizi maisha iko juu Kenya, but hope itateremka cause si mnajua tu dola imeteremka. Acha sasa tuone venye itakuwa. So nikapita kwa soko nikanunua ndengu. Hii ndengu ni ya 70 bob nusu. Ya nusu ni 70 ndengu. Alafu kuna kitu nikanunua nyanya. Hizi ni za 200. Kanunua kitunguu. Hii ni ya 80 bob kitunguu. Na cabbage. Cabbage watu wangu 120. Watu wenye wako na cabbage, watu wenye mko na cabbage, simlete cabbage Ukunda. Kuna mtu mwenye alikuwa ananiambia jana ati cabbage moja ni 30 kwao. Leteni huku. Nawaambia hii cabbage nimenunua 120. After kuzurura sana 120. Ndio hiyo. Watu wangu. So that is life in Ukunda, Diani guys, Mombasa. So that is it. Hey. So mnaweza fanya hizo hesabu muone it's almost 5K hizo vitu. So ukifanya nimetumia kuna transport ndio hiyo. So that is it guys. I hope mmeweza kuona the shopping for shopping ya hiyo pesa yenye nimewaambia. So that is it guys. That is it. Yeah, that is it. Okay. That is it guys. So kwena wakati mwema, nawapenda sana, much love and see you in the next video. Ama ni aje wadau. Bye bye.